Mahakama ya kushughulikia kesi za ajira imeruhusu uteuzi wa makatibu waandamizi CAS. Hii ni baada ya Jaji Monica Mburu kuamua kwamba tume ya kuajiri watumishi wa umma ilifuata taratibu ama utaratibu ufaao katika kubuni nyadhifa hizo. Chama cha wanasheria humu nchini kilikuwa kimeelekea mahakamani kupinga uteuzi wa makatibu waandamizi.
Tume ya kuajiri watumishi wa umma sasa imepata kibali cha kualika maombi ya Wakenya ambao wangependa kuteuliwa katika nyadhifa za makatibu waandamizi zilizotangazwa mwezi Oktoba mwaka 2022. Hata hivyo, shughuli hiyo haikufanyika baada ya chama cha wanasheria humo nchini LSK kuelekea mahakamani kupinga uhalali wa ofisi hiyo. Mnamo Aprili mwaka 2021, Mahakama Kuu ilitangaza wadhifa huo kwa kinyume cha katiba, ikitaja mianya katika taratibu zilizotumika na kwamba hakukuwa na ushirikishi wa umma wakati wa kubuni wadhifa huo. Uamuzi wa mahakama ya masuala ya ajira na mahusiano ya wafanyikazi sasa unatoa fursa kwa uteuzi wa makatibu hao waandamizi, uteuzi ambao ulikuwa umesitishwa na kesi ya chama cha LSK. Katika uamuzi wake, Jaji Monica Mburu alisema kwamba tume ya kuajiri watumishi wa umma ilifuata utaratibu ufaao katika kuanzisha wadhifa huo. Sarafina Robi, Darubini.